Nyingine, hata kiuchumi.
Haleluya. Yes.
Ukitaka ufanikiwe kiuchumi, yako mambo unayatamani yatokee, huwa tunayachukua kwa imani, tunayakumbatia. Kwa nini? Kwa imani. Ukitaka Mungu akupandishe level nyingine, hata kama ni ofisini, hatupandi hivi hivi, lazima uone. Biblia inasema macho ya mioyo yenu yafanye nini?
Tiwe nuru.
Yatiwe nuru. Ukishaona kwenye ulimwengu wa kiroho kwamba iki Mungu na stahili, unaweka imani kwa Mungu, lazima nipandishwe niende pale, ndipo Mungu anafanya. Mungu huwa hafanyi nje ya kuona kwako. Ndio ulikuwa msingi wa somo letu. Lilikuja hili somo kama swali. Alifundisha mtu mmoja akasema hivi, mtoto akiwa mdogo, aliweka mfano kama wa Ebeneza. Akija kwangu, baba naomba gari, akiniomba mimi, baba naomba gari, naenda kumnunulia gari gani?
Dogo.
Eh?
Dogo lile la watoto.
Vitoi. Ebeneza akiniomba gari naenda kumnunulia nini?
Toi.
Kitoi, si kitoi, si kitoi.
Toyo, toyo.
Lakini Enoki akiniomba gari nitamnunulia gari gani?
IST.
Hataki IST.
Practice.
Kwa sababu nikimnunulia kitoi ataniangalia mzee, mzee bwana vipi bwana? Kitoi simpeleke tu Ebeneza, kampe tu Elisha yule. Kwa sababu ana akili. Unaweza usinielewe. Fungua Wagalatia 4. Fungua Wagalatia 4 alafu utamalizia ile Mathayo.
Amen.
Fungua Wagalatia 4 uone. Fungua Wagalatia 4. Kiwango cha imani yako unapo katika vitu unavyokusii mwana wa Mungu, pandisha kiwango cha imani yako. Pandisha kiwango cha imani yako. Hata kama ni ugonjwa hauondolewi hivi hivi, lazima kiwango cha imani yako kumwamini Mungu kwamba sasa yatosha, naenda kupona, na inatokea, inakuwa. Ndio maana Biblia inasema pokea sasa na imani yako. Haisemi pokea sasa na maombi yako. Haya, soma Wagalatia. Inasemaje Wagalatia 4 mstari wa kwanza?
Nne. Neno la Mungu linasema, lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto
Ehe. Nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto
hana tofauti na mtumwa,
ana tofauti na nani?
Na mtumwa, angawa ni bwana wa yote,
Na mtumwa. Ingawa huyo ni bosi wa vitu vyote,
bali yu chini ya mawakili na watunzaji.
Unaona? Iko hivi, inatosha mwanangu. Rais Samia yule kama na katoto kana miaka 5, 4, kakienda mama naomba gari, naomba gari mama, akatalia hii. Na kuuliza anaenda kumnunulia V8 au anaenda kununulia matoi?
Toi.
Si kama unanielewa ninachokisema eh?
Yes.
Hawezi akaenda kuchomoa kule V8, nileteni hiyo V8. Lakini anaenda kununulia nini?
Toi.
Toi. Alafu kakipewa ndo kanaendesha. Maana ndo akili zake zinaona gari. Lakini akiwa mtu mzima hataendesha tena kitoo. Kitu gani nataka ukipokea hapa? Kitu gani nataka uchukue? Iko hivi mwana wa Mungu. Iko hivi. Watu waliookoka wamepewa kumiliki na kutawala katika ulimwengu wa kiroho na katika ulimwengu wa damu na nyama. Lakini kinachotusumbua ni maarifa ya rohoni. Maarifa ya rohoni ndiyo inayopelekea kiwango cha imani yako kuongezeka. Maarifa unayapataje? Biblia inasema kwenye Wakolosai, inaeleza habari za neno. Neno la Kristo na likae kwa wingi mioyoni mwenu. Ukisoma Kolosai 3:16. Neno la Mungu, ongeza na viwango vya kuongeza neno.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu, katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi.
Ndio. Hekima yote, Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sijui kama unanielewa ninachokisema. Yesu akasema nitakaa na ninyi hata lini, enyi kizazi kisicho na imani? Yesu kumbe huwa anachukia watu wasio na imani.
Anataka nini?
Aha, malizia wewe ile sura.
14. Muda wetu umetukimbia. Aha.
Ya Mathayo.
Mathayo.
Mathayo ya 17.
17:14.
Neno la Mungu linasema hivi.
Aha.
Nao walipofikia mkutano, mtu mmoja akamjibu, akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini.
Akamjibu. Aha. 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 Ndiyo. Ndiyo.
Nikamleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya.
Na mwenyewe anawasemelea wenzake huyu.
Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini?
Ndiyo. Kilichopotoka.
Nitachukuliana nanyi.